Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, matumaini yangu ni kwamba mzima afya popote pale ulipo. Pia asante kwamba unakuwa nasi kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, TikTok and other social media. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, like, dondosha comment, pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku. Naitwa leo mimi ni option memorize _255, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. Justin ndo atufanya mpaka time hapa tuweze kuvimba, tuweze kujikuta tupo mahali hapa. Mwendo ni ule ule, tupo kitaani. Leo patachimbika, leo patanoga, leo utafurahi. Wewe ungana nami mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuenjoy, utaweza kujua mambo ambayo yanajiri kitaani, au sio? Let's go guy, twende zetu sasa. Guys, kama nilivyokuambia bado tuko kitaani, tunaanza na washikaji hawa hapa. Kuna maboda kibao wameweza kwa... Inakuwaje?
Shega kaka.
Harakati.
Zinaenda tu ndogo ndogo.
Jina
Naitwa Track B.
Antrack B, au sio?
Yeah. Yes.
Guys, tunatamani kujua kwamba ni jezi gani ukiona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa ame left group?
Nani?
Jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Hamna jezi ya kike na kiume blaza. Hamna jezi zote zinaendana.
Kila jezi ni unyama.
Zinaendana tu yani, ikiwa mwanamke ikiwa mwanaume akivaa fresh unyama.
Right? Ukiwa unaendesha boda au ukikutana na ma traffic light, huwa ni kitu gani ambacho wanaanzaga kukiomba tukiachana na pesa na funguo?
Unaomba kwanza vipi dogo na leseni?
Leseni.
Mimi mwenyewe hapa leseni sinaga. Inabidi sasa tukafanye nini? Tukitimuane tu. Tuweke nduki tutafika wapi yani hapo ndo hapo. Atakaye kufa ndo huyo.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo mkikutana na traffic light kitu cha kwanza kuomba ni leseni.
Ananiomba mimi leseni, sasa mimi leseni sina.
Au sio?
Eh.
Guys, unasikia bwana anakuambia akikutana na traffic light huwa kitu cha kwanza kuombwa huwa inakuwa gani? Leseni, au sio? Sasa vipi? Uko poa? Ah, angalia sasa, mbona hivyo? Wanakataa, lakini tunaelewa mazingira. Kuna mwingine ambaye huko anachekelea. Sasa vipi? Anga vipi? Ah, boda inakuwaje?
Shwari, harakati zipo godi.
Harakati. Naona dread unazingatia.
Mwanangu nazingatia dread muda wote.
Ukitaka kuwa na dread kwa siku huwa zinagharamiwa kiaje?
Yaani mimi dread kwa siku mwanangu na gharimu hata 700,000 hivi.
Alright. Siku moja tu dread zinagharimu 700,000.
700,000 mwanangu.
Guys, wewe kwa kwanza wewe mwenyewe unakula shilingi 500 kwa siku, lakini mshikaji nywele tu anatumia gharama ya 700,000 kwa siku. Jiulize kwa mwaka shilingi ngapi, au sio? Mimi nakubali sana.
Au sio?
Wangu ni jezi gani ukiona mwanaume mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa ame left group?
Kama
Jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
jezi gani mwanaume akiwa amevaa?
Ukiona tu ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Yanga mwanangu.
Yanga. Yanga ukiona mwanaume amevaa jezi ya Yanga unahisi kuwa ame left group.
Ndio hivyo hivyo mwanangu.
Kwa nini?
Ndio kama hivyo jezi ya Yanga kiufupi.
Yes, bwana nakwambia jezi ya Yanga ukiivaa. Mwendo ni mtundo, mwendo ni ule ule. Bado tupo kitaani, kuna washikaji wanacheki mechi hapa, acha kwanza ni wasiwe. Waya vipi?
Mambo?
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Harakati.
Salama.
Unyama.
Yeah.
Naona kama unafurahi sana, shida zinachuana hapa.
Hamna, bado sio nafurahia.
Wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya hizi mbili?
Aka mimi sio mshabiki wa timu yoyote ile. Nimekuja tu kutizama.
Unakuja kutazama.
Yeah.
Lakini mtu ukiona hawezi kukosa hata timu ambayo unaweza kuegemea kidogo.
Hamna, mimi nafurahia watakayeshinda basi.
Basi jitambulishe kwa sababu kufahamu.
Ah, mimi naitwa Kaif.
Kaifu.
Yes.
Yeah, hapa tuko kitaani na tuna challenge fulani. Huwa ni jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa ame left group?
Ah, Al Nassr.
Al Nassr.
Yes.
Kwa nini Al Nassr?
Maana hiyo yani kina dada kina mama wameshobokea sana.
Au sio?
Yeah.
Guys, anakwambia huyo mshikaji anakwambia ukiona jezi ya Al Nassr ni kama mwanaume ame left group, au sio?